Ehe, nasikia Mogotio wanasema Sudi yako hapa,
Imagine.
Nandi Hills wanasema Sudi yako hapa,
Nandi Sudi yako hapa.
kila mahali wanasema Sudi yako hapa.
Nandi.
Juzi Uasin Gishu ikiendelea, Sudi sijui anapanga nini. Yaani niwaulize hapa, niko kwangu sahii. Juzi wakisema maneno ya Chelilim, sijui Bitok, sijui ni kaunti, niliwaambia mimi sipangi anything, nitapanga baada ya mwenye ameshinda, nitadeal na yeye, na unajua mimi nitajua deal na wakora. Hata sasa hivi wanasema ati sijui niko Nandi Hills, sijui niko Mogotio, sijui niko wapi.
Baringo.
Yaani
Baringo.
nyinyi watu, mimi nilikuwa mimi ni ghost. I'm not a ghost. Mimi niko nyumbani, nimechoka sana, niko na kazi mingi. Msisahau watu pia mimi niko na kazi yangu mwenyewe na niko na constituency inaitwa Kapseret. Oh, Sudi yako hapa. Mara Sudi alikuwa Nandi usiku. Mara Sudi sijui alikuwa wapi saa ngapi. Na wacha niwaambie wananchi, msifuatange maneno ya wajinga wengine kama mtu mwingine anaitwa Berry mwenye alienda US, hata mama yake na baba yake walikufa, hajawahi kuja nyumbani kwa sababu ya ujinga. I'm not interested in anywhere, but let me tell you my interest where it is. Interest yangu number one ni wa Kalenjin kama leader yao, among of their leaders, tuelekeze watu wetu kwa njia mzuri. Mni accuse kwa maneno ya Masop, I'm ready to be accused na naomba msamaha. That's what I was too direct. Maana ya Jembeine na uongo mingi rika baba yangu, lakini anaongeanga uongo hata anasadanganya watoto yake. Number 2, Keter akienda nyumbani kesho, niko na ka influence kidogo, mni abuse, but anyone hata ya Mandago ya nani, Mandago ni rafiki yangu, kando tunalimananga, lakini ni rafiki yangu. Chelile mimi ndo nilimtoa KANU, kama hamna habari. Bitok ni kama ndugu yangu, so hiyo ingine msini accuse, mni accuse tu kwa mbili peke yake. Accuse me for Masop na Nandi Hills. Na Alfred ni kama ndugu yangu, lakini ni kichwa ngumu sana na ako na ambitions ya hewa. Kwa heri.